Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Wakati huu wa neno la tafakari, Mtakatifu wa Israeli, ninakuhimidi, naliinua jina lako, nalibariki jina lako Baba Mtakatifu. Ninakusifu wewe na kukushangilia, kwa maana Bwana unatenda mambo makubwa na umetenda mambo makubwa na utaendelea kutenda. Ni wewe Mungu unayestaajabisha, ni wewe Mungu unayeshangaza. Baba, kawastajabishe wasikilizaji wetu wa Divine Radio kupitia madhabahu hii ya ukombozi na urejesho, ukiendelea kutenda maajabu, ukiendelea kutenda miujiza, ukiendelea kuonyesha udhihirisho wa nguvu za Roho wako mwema Mtakatifu, ukiendelea kumdhihirisha Yesu Kristo katika maisha ya watu waliokuwa katika vifungo wakapate kufunguliwa, waliokuwa wameosetwa na kuonewa na Ibilisi wakaachiliwe, wakafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Baba mwenye kustajabisha na kutenda maajabu na miujiza, kaendelee kuonekana na kulithibitisha neno lako kupitia kinywa cha nabii mtu wa Mungu uliyemtuma kwa ajili ya watu wako hawa wanaosikiliza Radio Divine. Mungu Baba, naliinua jina lako asubuhi ya leo. Mungu Baba, nalitukuze jina lako asubuhi ya leo na kushukuru Mungu kwa ajili ya mkono wako ulionyooshwa ulio mtakatifu. Mungu Baba, ninanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, maana umesema kila ajikwezaye atashushwa. Asubuhi ya leo ninanyenyekea chini ya mkono wako. Siko tayari kuutwaa utukufu wako wala kuugusa wala kuukaribia. Yeyote yule atakayejikweza utamshusha. Bwana wa majeshi, kila atakayejidhiri utamuinua. Wainue watakaojidhiri Bwana, wainue watakaonyenyekea Bwana, wabariki wale watakaojishusha Bwana. Nyosha mkono wako uwaguse wenye mioyo iliyopondeka, mioyo iliyovunjika. Hakika Mungu huyo ndio utakayemwangalia, huyo ndio utakayemsikiliza. Msikilize msikilizaji wangu ambaye yuko katika redio yake saa hii kwa ajili ya mambo yake na mahitaji yake alionayo, anatamani kuona Mungu kimtokea. Wako watu wengi ambao naona asubuhi ya leo wana kiu na shauku ya kukimbilia katika kituo chao bora cha Divine Radio kwa ajili ya kuja kupokea uponyaji wao, kufunguliwa kutoka kwenye madeni, kufunguliwa kutoka kwenye mapito yao walionayo, majaribu walionayo. Mungu Baba, ninaomba uendelee kuwaonekania, uendelee kuwanyoshia mkono wako wa ajabu, mkono wako wa baraka. Mkono wako ukiwagusa watakwenda kupokea, mkono wako ukiwagusa watakwenda kuinuliwa, mkono wako ukiwagusa wataenda kutakaswa, mkono wako ukiwagusa wataenda kuponywa. Baba, ponya mioyo hii, ponya miili hii, ponya macho yao, ponya masikio yao ya rohoni wapate kusikia. E Mungu, muumbie moyo safi mtu huyu anayenisikiliza, muumbie moyo safi dada huyu ambaye ananisikiliza. Wako mabinti wengi ambao wametoa mimba, na asubuhi ya leo nawaambia hizo mimba mlizotoa zitaenda kujeruhi maisha yenu, zitaenda kujeruhi future yenu, zitaenda kujeruhi kwa sababu umemwaga damu isiyo na hatia. Wapendwa wasikilizaji wangu, wako mabinti wengi, wako wake za watu wengi wanatoa mimba, na leo Roho wa Bwana ananiambia muangalie sana katika matendo hayo mnayoyafanya. Kutoa kwenu mimba kutawagharimia kwa jina la Yesu Kristo. Yeyote yule aliyemwaga damu isiyo na hatia, damu hiyo inawalilia, damu hiyo inamlilia Mungu, na kelele za vile viumbe zinasikika kwenye kiti cha hukumu cha Mungu. Mungu Baba, ninaomba rehema kwa ajili ya watu wako. Mungu Baba, ninaomba rehema kwa ajili ya mabinti hawa. Mungu Baba, ninaomba rehema kwa ajili ya vijana hawa ambao wanawapa mimba wakina mama na bado wanawatelekeza na wanawashawishi kwamba toa mimba.
Na mtu akikushawishi utoe mimba, wewe binti usikubali kwa jina la Yesu, kwa sababu hao wanaokujia wakakwambia toa mimba, wanaenda kuzitoa kafara hizo mimba, kwa sababu wametumwa na milango ya kuzimu. Kwa jina la Yesu Kristo, ninapiga kila roho zinazoinuka kuharibu mimba, napiga kila roho zinazoinuka kutoa mimba, napiga hizo kila roho zinazotoka kuzimu kushawishi wamama watoe mimba, kushawishi wa mabinti watoe mimba, kwa jina la Yesu. Ungejua siri ya kutoa mimba ni nini? Ni kuzimu, ni malkia ya kuzimu, anataka damu za watoto wachanga kwa ajili ya kuja kutengeneza makafara ya kuua watu. Ajali zinatengenezwa kwa jina la Yesu. Leo Roho wa Bwana anataka kuonya watu wameshiriki katika mauaji ya kumwaga damu, wameshiriki katika mauaji ya kutoa mimba. Yeyote yule, uwe binti ulitoa mimba alafu leo unatamani kupata mtoto, Roho wa Bwana anakuonya, Roho wa Bwana anakemea, Roho ya Bwana anakutahadharisha ya kwamba chochote kile ulichokipanda ndicho utakachokivuna. Lakini kwa rehema za Mungu ambazo hazikomi zitakujia leo. Damu ya Yesu iliyomwagika msalabani itakutakasa leo. Kimbilia kwenye madhabahu hii ili upate kutubu, ili upate kuziacha dhambi zako. Bwana akakuoshe dhambi zako, akakutakase uovu wako kwa jina la Yesu. Leo katika neno la tafakari asubuhi ya leo, naenda kuanza kitabu cha Mathayo. Mungu akinipa neema, nitaendelea na kitabu cha Mathayo sura ya 7 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, msihukumu msije mkahukumiwa ninyi, kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kila kipimo mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako, na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii? Au utamwambiaje nduguyo, niache nikitoe kibanzi katika jicho lako, na kumbe mna boriti ndani ya jicho lako mwenyewe? Mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kile kibanzi katika jicho la ndugu yako. Msiwape mbwa kilicho kitakatifu, wala msitupe lulu zenu mbele za nguruwe, wasije wakazikanyaga chini ya miguu yao, wakageuka na kuwararua. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila ombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe? Au akimwomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Basi yeyote myatakayo mtendewe na watu, nanyi watendeeni vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo Torati na manabii. Leo nitaishia mstari wa 12 na ninaanza neno la tafakari. Tusihukumu. Maana ya kuhukumu ni kuona makosa kwa ndugu yako. Ndugu mpendwa msikilizaji wangu wa Divine Radio, kupitia madhabahu hii ya ukombozi na urejesho, tunapashwa kujifunza kutokana na neno la Mungu linavyotuagiza au linavyotuelekeza. Lazima tushike maagizo ya Mungu, lazima tutende maagizo ya Mungu. Leo neno la tafakari linasema tusihukumu, tusije tukahukumiwa. Watu wengi wanapenda sana kuwahukumu ndugu zao. Hata muongo anamuhukumu muongo mwenzake, hata mwizi anamuhukumu mwizi mwenzake, hata mlevi anamuhukumu mlevi mwenzake, hata mzinzi anamuhukumu mzinzi mwenzake, hata mwesharati anamuhukumu mwesharati mwenzake, hata mwenye fitina anamuhukumu mwenye fitina mwenzake, hata mwenye wivu anamuhukumu mwenye wivu mwenzake, hata kahaba anamuhukumu kahaba mwenzake, hata mwenye roho ya umalaya anamuhukumu mwenye roho ya umalaya wake. Mungu Baba amekuja asubuhi ya leo kupitia madhabahu hii kwa ajili ya kuonya, kwa ajili ya kukemea, Hebu jihadhari na neno hili la kuhukumu. Watu wengi wanahukumiana, watu wengi wanaangaliana, watu wengi wanatoana makosa, watu wengi wanaangaliana jinsi walivyovaa au wanaona tabia ya mtu fulani, wanaanza kuihukumu, wanaanza kusema huyu ameokoka nini, mbona huyu alikuwa hivi. Usiangalie mambo yaliyopita jana, usiangalie pale alipokuwa ameangukia. Hebu angalia Mungu jinsi ambavyo anaweza kubadilisha mtu maisha yake. Mungu anabadilisha watu waliokuwa waovu wakawa watu wema. Mungu anaangalia kitu kilicho kibovu anakitoa katika kitu kizuri, anakitoa katika kitu kilicho kibovu. Siku moja niliwahi kuelezea habari ya kitu kizuri kinatoka kwenye kitu kibovu. Angalia jinsi ambavyo asali inavyotoka kwenye vitu vilivyo vibovu, lakini utamu wake unapitiliza vitu kupita vitu vilivyo vitamu vinavyotoka kwenye vitu vizuri. Mpendwa msikilizaji wangu wa Divine Radio, asubuhi ya leo tusihukumu, usije ukahukumiwa. Mpendwa msikilizaji, kama una tabia ya kuwahukumu wenzako, uiache hiyo tabia asubuhi ya leo. Mpendwa msikilizaji, Roho Bwana anaonya. Watu wengi wanapenda kuhukumu. Watu wa dini wanahukumu watu wa dini wenzao, wachawi wanahukumu wachawi wenzao, waganga wanahukumu waganga wenzao, walozi wanahukumu walozi wenzao, watoto wanahukumu watoto wenzao, watu wazima wanahukumu watu wazima wenzao, wanawake wanahukumu wanawake wenzao. Wanaanza kumchambua mtu kuanzia kwenye utosi wake, kwenye nywele zake, mpaka kwenye nyayo za miguu yake, wanamchamba. Watu wengi wanaopenda kuhukumu hukumu, uangalia madhaifu ya watu wengine. Usiangalie udhaifu wa mtu mwingine, bali uangalie pale wewe ulikosimama. Uangalie kwa nini Mungu amekuweka. Mtu anayependa kuhukumu hukumu watu wenzake hana kusudi la Mungu ndani ya moyo wake, wala hajui kitu gani ambacho Mungu amekiweka kwenye moyo wake, wala hajui kazi gani Mungu ameiweka ndani yake apate kuitenda. Mungu akusaidie mpendwa wa msikilizaji wangu. Kwa nini Roho wa Bwana anatuonya asubuhi kuhusu kuhukumu? Tunapenda sana kuhukumiana, tunapenda sana kuonana makosa, tunapenda sana kuonana udhaifu dhaifu tulionao. Wakati mwingine unaweza ukamuona jirani yako anaumwa, ukaanza kumwangalia, ukaanza kumsema kwa majirani zako na kumwambia huyu alitenda kosa fulani, alifanya dhambi fulani. Nataka nikuambie hakuna mwenye haki hata mmoja, wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kitabu cha Warumi sura ya 3 mstari wa 22, 23 anasema hakuna mwenye haki hata mmoja, wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Tunapoupungukia utukufu wa Mungu, tunairuhusu dhambi itawale. Sheria ya dhambi itawale juu ya maisha yetu. Kuhukumu ni sheria. Sheria ndio inayohukumu dhambi. Kwa hivyo kama wewe ni mtenda sheria na unapenda kuhukumu hukumu, maana yake wewe unatawaliwa na sheria ya hukumu, au unatawaliwa na sheria ya dhambi. Sheria ya dhambi huhukumu makosa, sheria ya dhambi huhukumu dhambi. Mpendwa msikilizaji, unatakiwa uwe mwangalifu kwa kinywa chako. Usipende kutumia kinywa chako kuwanena watu wenzako, kuwasema vibaya watu wenzako, kuwahukumu watu wenzako. Napenda nikuambie, kama wewe unapenda kuchonganisha, kama wewe unapenda kusema sema na kuona madhaifu ya watu wengine na kuwapiga wenzako kwa kinywa chako, uangalie utapigwa mapigo zaidi ya yale ambayo mwenzako ulitaka umuona akipigwa. Tusihukumu, tusije tukahukumiwa. Ukipenda sana kuhukumiwa, kuna siku utakuja kuumbuka. Utakuja kuumbuka kwa sababu gani? Iko dhambi ya siri umeifanya, yako mambo umeyafanya hayajajulikana, au yanajulikana, watu wameamua kukustai. Kuna mambo mengi unayafanya, unajifanya kwamba wewe ni mtakatifu, lakini yako mambo ambayo umeyafanya na watu wameamua kukuficha, wameamua kukufunika. Maana Biblia inasema upendo ustiri wingi wa dhambi, na mtu mwenye upendo anastiri mwenzake, anastiri makosa ya mwenzake, haoni makosa ya mwenzake. Huwa napenda sana kuwauliza, je, wana wenu wanapojisaidia kwenye viganja vya mikono yenu, mliwahi kuvikata hivyo viganja vya mikono yenu? Au mliwahi kukata mapaja yaliyowabebea? Hapana, la hasha. Mnawasafisha na ninyi mnajisafisha.
Kwa nini usimsafishe mwenzako? Kwa nini usimbebe mwenzako? Kwa nini usimchukulie mwenzake kwenye udhaifu alionao? Watu wengi wanapenda sana kumhukumu, kuona tabia mbaya kwa watu wengine. Mpendwa msikilizaji wangu, neno la Mungu ndio linalotuchonga, ndio linalotusafisha, ndio linalotutakasa. Usipende sana kukosoa kosoa. Watu wengi hata hawapendi kuoa, vijana wengi hawapendi kuoa, wanaangalia madhaifu ya mwanamke alionayo, binti anayetaka kumuoa. Ukiangalia sana tabia ya mtu huwezi kuoa. Anayependa kuchambua chambua makosa ya wenzake sio rahisi akakaa na mke. Wanaume wengi wameacha wake zao kwa sababu ya kuwahukumu, lakini wao wanatenda dhambi za uasherati, wanaacha wake zao, wanaenda kutembea na wanawake wengine, na bado wanawahukumu wake zao kwamba ni waasherati. Mpendwa msikilizaji, kama unaisikia sauti ya mtu wa Mungu mahali hapa kutoka kwenye madhabahu ya ukombozi, hebu acha hiyo tabia, acha hayo mazoea, acha hiyo tabia imekushikilia, imekugandamiza. Umeona wewe ni haki yako kuwaona wenzako makosa yao, unawahukumu, unasema huyu ametenda dhambi, lakini wewe dhambi ulizotenda jana za mwenzako ndio unaziona, za kwako unazificha. Lakini iko siku Mungu ataenda kukuumbua. Mambo yote ambayo unayatenda katika ulimwengu huu lazima yafunuliwe. Kila kilichofichika kitafunuliwa, kila kilichofunikwa kitafunuliwa, kitafunguliwa na watu watakiona. Kila atakayemhukumu mwenzake na yeye atakwenda kuhukumiwa. Usipende sana kuwahukumu wenzako. Hukumu ile unayoitoa utakuja kuhukumiwa wewe. Kipimo kile unachokitoa utapimiwa na wewe hicho hicho. Ukiangalia mwenzako jinsi alivyovaa, ukaanza kumvua, ukaanza kumwaibisha na kumweka uchi, kumchamba. Watu wengi wanapenda kuchamba, wanapenda kumgusa, kumsema mtu, huyu ana nini, huyo maskini, wakati wewe ni maskini. Au leo kwa sababu umefanikiwa unaanza kuona umaskini wa wenzako. Kila mtu ni maskini, amezaliwa akiwa uchi. Utajiri unapatikana hapa duniani. Mali zinapatikana hapa duniani, zinatafutwa na zinatumika na zinaisha. Usimnyanyase mwenzako, usimuonee mwenzako. Kuhukumu ni kumuonea mtu, kuhukumu ni kumnyanyasa mwenzako, kuhukumu ni kumuumbua mtu mwenzako. Watu wengi wanapenda kuumbuana, hata kama alikukosea. Usipende kwenda kumuumbua eti unamwaibisha. Siku ukimwaibisha mwenzako, na wewe siku moja shetani atakutengenezea mtego wa kukuaibisha. Chochote kile unachokifanya hapa chini ya jua, na mbele utakwenda kukutana nacho. Chochote kile unachokitengeneza, basi utakwenda kukutana nacho kesho. Mpendwa msikilizaji wangu, Mungu akusaidie. Tusihukumu, tusije tukahukumiwa, kwa kuwa hukumu ile tuhukumuyo ndiyo tutakayohukumiwa. Bwana Yesu alianza kuona mapema wakati wa mafundisho ya mlimani. Alijua kabisa tabia za wanafunzi wake zitakavyokuwa kesho. Alijua kabisa wanadamu watakaoishi chini ya jua wataishi maisha ya kuoneana, ya kuumbuana, ya kukosoana, ya kudharauliana, ya kubezana. Unajua kumhukumu mtu ni sawa sana kumbeza. Umemuona jinsi alivyovaa, unaanza kumuonea. Oh, amevaa nguo gani? Amevaa nguo ya mtumba. Wacha avae nguo ya mtumba, kuna siku atavaa nguo mpya. Muone jinsi alivyovaa, anavaa kanda mbili, eti mke wa fulani. Hehehe, wanaanza kumhukumu, wanaanza kumvua nguo, wanamweka uchi. Ukimweka uchi mwenzako, iko siku na wewe utavuliwa uchi. Jihadhari sana na huo ulimi. Ulimi wako ukiutumia kwa ajili ya kuangalia makosa ya wenzako au kuwaumbuaumbua au kuwavuavua na kuwaweka uchi, basi iko siku moja utakuja kuaibika. Wako watu ambao wanapenda sana kusema sema mitaani, wanasema tazama familia hii ni maskini kabisa, eti wanaishi hapo, sijui wanafanya nini, eti wanajifanya wanaenda kwenye madhabahu ya ukombozi na urejesho ili wapone. Mbona tunaona watoto wao wanashinda labda mitihani au masomo, ngoja tutaona. Usipende sana kuwahukumu watoto wa wenzako, usipende kumhukumu jirani yako, usipende kumuonea jirani yako, usipende. Kataa hiyo dhambi. Unajua ukitaka dhambi hiyo ikutoke lazima uichukie. Ukitaka kuona tabia fulani na kuondokea, iache. Jifanye kama hujawahi kuhukumu mwenzako. Omba msamaha, Fanya toba mbele za Mungu, mwambie Mungu, kuanzia leo naomba unisamee, naomba uweke lijamu kwenye kinywa changu, weka kufuli kwenye kinywa changu, nisipende kusema sema. Usipende kuwa msemaji sana. Wasemaji wengi ndio wanapenda kuhukumu watu. Wako wamama wanatoka nyumba hii anaenda nyumba ile, anatoka mlango huu anaenda mlango ule, anatoka chumba hiki anaenda chumba kile. Jirani, hebu nikwambie, umeona mambo yalivyofanyika, unaona yale na yale. Wambea wengi, unajua mtu mumbea anapenda sana kuhukumu wenzake. Umbea uache, tabia ya umbea ni mbaya, tabia ya kusema sema ni mbaya, tabia ya kusengenya ni mbaya. Unajua mtu anayesengenya ni yule mtu anayependa kuhukumu. Bwana Yesu alituonya mapema tusipende kuhukumiana, tusipende kuwahukumu wenzetu, tusipende kuwahukumu majirani zetu. Unashindwa na hukumu na unakuwa shahidi wa uongo. Uongo ni mbaya, kuwa shahidi wa uongo ni mbaya. Utakuja kuwekewa na wewe ushahidi wa uongo, utakuja kuwekewa pingamizi siku moja, utaaibika. Acha tabia hiyo. Acha tabia hiyo. Usikiangalie kibanzi, usiangalie kibanzi kilichoko kwenye jicho langu. Angalia boriti iliyoko kwenye jicho lako, uitoe kwanza hiyo boriti iliyoko kwenye jicho lako. Unamuita mwenzako au mtoto wa mwenzako malaya, wakati watoto wako nao ndio hiyo kazi wanayoifanya. Unamuita mtoto wa mwenzako kahaba, kumbe na watoto wako ndio wanayofanya. Unasimama madhabahuni labda kukemea uzinzi, mke wako kumbe yeye ndiye mzinzi nambari moja. Unaona wake wa wenzako ni wazinzi, kumbe mke wako ndiye namba moja, ndiye mwalimu wa wazinzi. Unaona watoto wa wenzako kwamba ni waasherati, ni makahaba, ni malaya, kumbe watoto wako ndio malaya na makahaba. Usipende sana kuhukumu. Kipimo kile unachopima ndicho utakachopimiwa kesho. Kipimo kile unachopima ndicho utakachopimiwa kesho. Mungu akusaidie mpendwa msikilizaji wangu. Tabia ya kuhukumu wenzako, tabia ya kuona vibanzi kwenye macho ya wenzako, kuona makosa ya wenzako, kuona dhambi za wenzako wakati za kwako hujaziona. Hebu jitakase kwanza kabla hujawatakasa wenzako. Hebu jioshe kwanza kabla hujajiosha mwenyewe. Osha kwanza, jinawishe mwenyewe, jitakase mwenyewe, jisafishe mwenyewe. Omba Mungu akupe neema ya toba, akupe neema ya kukataa uongo, ya kukataa kusengenya, ya kukataa umbea. Roho ya umbea jamani, inakosanisha watu mitaani, inachonganisha watu mitaani. Leo naona watu ambao walikuwa ni wambea, vinywa vyao vimefungwa. Leo Bwana afunge kinywa chako. Leo Bwana afumbe kinywa chako. Maana anasema tutakapotenda mema mbele za Mungu, vinywa vya watu vitafumbwa. Wale watu wanaoitwa wapumbavu vitafumbwa. Yeyote yule aliyekuwa anakunena vibaya, siku moja atakujia na kukupigia magoti, atakuomba msamaha. Angalia mtu yeyote anayependa sana kuhukumu wenzake, hata mtaani watu wanamuogopa. Mtu yeyote anayetoka nyumba hii chumba kile, mtaa kwa mtaa, anapeleka maneno ya umbea akiwahukumu hukumu wenzake, basi siku moja uumbuliwa. Yaani sijui wanajionaje, ni wanene lakini wanakuwa wembamba kama Piliton. Siku utakapoumbuliwa utakuwa mwembamba kama kidonge cha Piliton kile watu wanakunywa wakati wanatafuta usingizi. Mungu akusaidie mpendwa msikilizaji. Basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe uiangalii? Watu wengi wanapenda kuangalia wenzao walivyovaa, wenzao nyumba walizojenga, wenzao watoto wao wanasoma shule gani? Mwanao anasoma shule za Kayumba, mwache asome Kayumba. Marais wa kwanza walisoma shule za private. Mbona tuliongozwa na viongozi ambao walisoma shule za Kayumba na wakawa viongozi? Mawaziri wengi unaowaona wote wamesoma shule hizi ambazo watoto wetu wanasoma. Msipende sana kuwahukumu watu wenzao, watoto wa wenzenu. Usipende sana kuangalia makosa, kiangalie kilivyokonda. Sawa, wewe leo umenenepa, unaweza ukawa umenenepa lakini ndani una ukimwi. Unaweza ukamwona mtu mwembamba lakini yeye ni mzima. Unaweza ukamwona mtu anapepesuka ukasema ni mlevi, kumbe sio mlevi, ni kwa sababu ya matatizo alionayo. Muombee adui yako, muombee jirani yako, mpende jirani yako, usimbeze, Usimkebei, usimshushe, usimkanyage. Unajua mtu mwenye kuhukumu yeye anajihesabia haki, anaona yeye ni mtu ambaye amefika, yuko safi, ajidhanie amesimama, aangalie asianguke. Kama wewe unajidhania umesimama, mpendwa msikilizaji wangu, iko ngwara inakuja, iko ngwara inakuja, liko anguko linakuja, kiko kishindo kinakuja. Mpendwa msikilizaji wangu, pengine kuna watu wamekuonea hapo mtaani, wamekuhukumu juu ya jambo fulani. Ndio maana nimetangulia kusema wazinzi wanawahukumu wazinzi wenzako. Pengine wewe ni mtu ambaye umepewa mamlaka ya kusimamia ofisi fulani, unaanza kuwahukumu wanaochelewa kwenye ofisi, kumbe wewe ndio mchelewaji namba moja. Unasimama kuwahukumu wezi katika ofisi, kumbe wewe ndiye mwizi namba moja. Unasimama kuwahukumu wadokozi wadokozi, kumbe wewe ndio mdokozi namba moja. Mungu atusaidie mpendwa msikilizaji wangu, katika neno la tafakari likuponye, likutoe hapo ulipo. Tabia hiyo ulionayo haitaweza kukuletea utukufu na wala haitaweza kumletea Mungu utukufu. Inabidi ufanye toba, uombe msamaha kwa Mungu aweze kukusamehe. Uzuri wa Mungu wetu si sawasawa na mwanadamu. Yeye huwa haangalii makosa wala haangalie mambo ya jana yaliyopita. Yeye huwa anaangalia mbele, anaangalia future, haangalii jana, anaangalia leo, maana yeye ni jana na pia anaangalia katika umilele. Watu wengi wanaoangalia katika mtambo, katika mtazamo wa kitambo, huangalia kwa kuangalia kwa macho, wanahukumu kwa macho. Wakati ule Mungu anataka kuweka mfalme katika Israeli, walipokuwa anatafuta mfalme katika Israeli, kwanza, jambo la kwanza Mungu alimwambia Samueli, mfalme Samueli, nabii Samueli akasema, Mungu aangaliavyo si kama mwanadamu aangaliavyo. Ukisoma jinsi ambavyo Mungu alikuwa amemwagiza Samueli aweke mfalme katika Israeli, alikuwa anaangalia majitu marefu yenye sura nzuri, yenye haiba nzuri, akafikiri hao labda ndio wana kitu. Kumbe Mungu alikuwa amemficha mtu wake aliyekuwa na umbo dogo, aliyekuwa mtu amedharaulika, yuko kwenye machunga ya mbuzi na kondoo na ng'ombe wa baba yake, akaitwa akawa mfalme. Akamwambia Samueli, Mungu aangaliavyo si kama mwanadamu aangaliavyo. Mpendwa msikilizaji wangu, Mungu akusaidie. Tusipende kuhukumu kwa macho, tuangalie kila ambacho kilichochema kwenye maisha ya watu. Kila mtu unayemuona duniani ana faida mbele za Mungu. Mungu hajamuumba ndugu yako huyo unayemhukumu kwa hasara. Kila mtu aliyeko hapa duniani Mungu amemuumba kwa faida. Usipende kuwakanyaga watu, usipende kuwashusha watu, usipende kuwaonea watu. Unajua watu wanaopenda kuhukumu ni watu ambao wanapenda kukandamiza watu. Roho ya ukandamizaji ni roho chafu kutoka kuzimu. Roho ya kuonea watu ni roho chafu kutoka kuzimu. Roho ya kuhukumu watu ni roho chafu kutoka kuzimu. Epukana na hiyo roho chafu iliyokushikilia. Usipende sana kuona makosa ya watu. Kuna mtu aliwahi kusema, ukipenda kuchambua chakula alacho kuku, huwezi kumla kuku. Ukiangalia chakula anacho chakula kuku, hawa kuku wa kienyeji wanakula vinyesi, wanakula vitu vibaya. Je, kama tungeweza kuwaona kuku na ulaji wao wa vyakula vyao tungeweza kuwala? Au asali hii tunayoila tungeweza kujua vifaa vinavyotengeneza asali, tungeweza kuila asali? Au asali hiyo ingeweza kuleta uponyaji kwa watu? La hasha. Kila kitu unachokiona kina faida. Kila kitu unachokiona kina faida kwenye maisha ya mtu, na Mungu amekiweka kitu hicho kwa ajili ya faida ya ujenzi wa ufalme wake. Usinihukumu mpendwa msikilizaji kwa ajili ya sauti yangu nilionayo. Usinihukumu mpendwa msikilizaji wangu kwa ajili ya sura yangu au haiba yangu nilionayo. Usinihukumu kwa sababu ya muonekano wangu au tabia nilionayo.
Usipende sana kunihukumu, wala usipende sana kumhukumu jirani yako. Neno la Mungu ndio liweze kutuosha na kututakasa. Asubuhi ya leo, tafakari ya leo inasema tusihukumu tusije tukahukumiwa. Kipimo tutakachopima ndicho tutakachopimiwa. Angalia makosa yako mwenyewe, angalia dhambi zako mwenyewe, dhamiri yako inakushuhudiaje? Kama wewe una roho ya unafiki, usipende kuambia wenzako ni wanafiki, basi jiangalie mwenyewe. Kama wewe ni muongo, usipende kuwaita wenzako ni waongo, basi angalia roho ya uongo iliyoko ndani mwako asubuhi ya leo. Bwana anapenda kutuponya. Bwana anapenda kuponya watu wake popote pale ulipo. Kile unachokiona ni kwazo kwa watu wako, kwa jirani zako, usimfanyie mwenzako. Kile unachokiona ni kibaya, usimfanyie jirani yako. Umpende jirani yako kama unavyoipenda nafsi yako. Usiipende sana nafsi yako kuliko jirani yako. Ukimfanyia jirani yako makosa au usimshuhudie jirani yako uongo. Watu wengi wanashuhudia majirani zao uongo, wanawaonea majirani zao, wanawakandamiza majirani zao. Mungu akuponye, Mungu akutoe hapo ulipo, Mungu akuinue hapo ulipo kwa jina la Yesu Kristo. Anasema basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la jirani la ndugu yako, na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe uiangalii? Katika mithali ya Kiswahili inasema nyani haoni dash dash. Umeona? Nyani hupenda sana kutoka kwenye miti mikubwa na kushuka kwenye mawe. Sasa anapolikalia lile jiwe, vile vinyweleo au yale manyoya huungua, akabaki mwili mtupu. Sasa nyani anaona deshi deshi ya lile la jirani yake au la ndugu yake anapokuwa anatembea. Maana wanadamu waangaliana kwa jinsi ya tofauti. Usimwangalie jirani yako kwa jinsi ya tofauti asubuhi ya leo. Tabia yoyote ulionayo ya kuhukumu wenzako, ya kuona makosa ya wenzako, uiache. Watu maofisini wanafukuza maofisa wenzao au wafanyakazi wenzao kwa sababu ya makosa madogo. Hawana rehema, hawana msamaha, hawapendi kusamehe. Kuna mtu mmoja alinijia akaniambia, naandaliwa barua ya kufukuzwa kazi. Unafukuzwa kazi, huyu anayekufukuzwa kazi atadumu kwenye ofisi hiyo? Huyu anayekuhukumu wewe kwa ajili ya makosa madogo madogo. Wakati mwingine watu wanaangalia madhaifu ya watu, kumbe sio wao, ni kwa sababu ya mapepo. Waambie waje kwenye kituo cha ukombozi na urejesho. Hayo madhaifu walionayo yataondoka na utawaona kuwa ni watu wazuri. Mungu anapenda kutuokoa, Mungu anapenda kutuponya, Mungu anapenda kutusamehe. Ni nafasi yako, ichukue, uje mahali hapa, ufunge mdomo wako, unyamaze kimya, uachane na tabia ya kubezabeza, uachane na tabia ya kusengenya sengenya, uachane tabia ya umbea umbea, kuwasema wenzako, kuwang'onga wenzako, Unawang'onga ng'onga, unawasema sema, unawanenea nenea, unawashusha shusha, unawakanyaga kanyaga. Mtu mwenye kuhukumu ni mtu wa ajabu sana. Anahukumu lakini hajui kwamba kesho naye atahukumiwa. Anapima vipimo vibaya kwa watu wenzake, kumbe na kesho naye atakuja kupimiwa vivyo hivyo. Mpendwa msikilizaji wangu, asubuhi katika neno la tafakari, basi Bwana akuponye, akutoe hapo ulipo. Naenda kukuombea. Mungu Baba, katika jina la Yesu, msikilizaji wangu huyo anayenisikiliza, yuko mwizi anamhukumu mwizi mwenzake, yuko mtu ambaye anakula sana madeni na kudhulumu wenzake, lakini akifika kudai madeni ya waliomkopa anatoa macho, anakuwa kama anduli, anajifanya yeye kwamba hajawahi kukopa, hajawahi kukopeshwa, hajawahi kudhulumu, hajawahi kuiba, hajawahi kusema chochote, hajawahi kutenda dhambi. Mpendwa msikilizaji wangu, Mungu akusaidie. Toka hapo ulipo, toka kwenye tabia hiyo, toka kwenye huo unafiki wako wa kuhukumu wenzako, wakati wewe na wewe utakuja kuhukumiwa kesho. Vipimo vile unavyopima utakwenda kupimiwa. Wako watu wako masokoni na waona wanapunguza vipimo vya mizani yao.
Lakini wanapoenda kwenye maduka ya wenzao wanaanza kuwasema, oh, mbona wewe unapunja? Kumbe wewe unapunja. Ukipunja lazima upunjwe, ukiiba lazima uibiwe, ukisema uongo lazima unenewe uongo, ukihukumu lazima uhukumiwe. Mpendwa msikilizaji wangu, Mungu akusaidie utoke katika hali hiyo ya udhaifu huo ulionao, na Mungu akusaidie usiwaone wenzako wana makosa, usiwaone wenzako wako uchi, basi wavike. Bwana Yesu anasema, nalikuwa uchi ukanivika, nalikuwa na njaa ukanilisha, nalikuwa mgonjwa ukaja kunitazama hospitali. Bwana Yesu alitufundisha mafundisho mema ili tuweze kuishi na majirani zetu kwa amani. Tukipendana kwa upendo. Mpende jirani yako kama unavyoipenda nafsi yako. Ukiendelea kuhukumu wenzako, ujue kiko kipimo kinakuja. Iko ghadhabu ya Mungu inakujia. Asante Mungu Baba kwa ajili ya msikilizaji wangu asubuhi ya leo. Umemuona mpendwa msikilizaji wangu, umemletea neno la tafakari, neno liponyalo, neno linaloinua, neno linalotoa mtu kwenye tabia fulani kuingia kwenye tabia njema. Uwe na tabia njema, uwe na maisha ya kufanikiwa katika jina la Yesu. Sema amen.